Habari za saizi, mpenzi mtazamaji wangu, kama ilivyokuwa ada, leo hii tunakutana tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu kile kile ambacho huwa tunafundisha na kuelimisha masuala mazima ya kuhusiana na mifugo, ili wewe mtazamaji wangu ambaye uko nyumbani, aidha unafuga ama unatarajia kufuga, usije ukapata shida baadaye, wala usije ukapata matatizo yoyote katika kufuga. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu wako Lambert Kaemela nimejitolea kwa ajili ya kukufundisha wewe mfugaji masuala mbalimbali yanayohusiana na mifugo kwa ujumla. Leo hii kama unavyoona niko na mbuzi. Tutajifunza vitu viwili kupitia huyu mbuzi. Cha kwanza nitakufundisha wewe mfugaji jinsi ya kumtambua mbuzi akiwa katika joto, na pia nitakufundisha kuhusu muda sahihi wa kupandisha mbuzi akiwa tayari ameshaingia katika joto. Lakini pia kikubwa zaidi ya yote nitakufundisha namna gani ya kuzalisha mbuzi wengi kwa wakati mmoja, endapo kama una mbuzi wawili, watatu, ili utarget labda uwe umetarget labda muda fulani wa upatikanaji wa chakula ama uwe umetarget muda fulani wa soko lako. Jinsi gani utafanya ili uweze kuzalisha mbuzi 6, 7 kutokana na mbuzi wawili uliokuwa nao au kutokana na mbuzi watatu. Okay? Twende na swala la kwanza ambalo nimesema tutasoma jinsi ya kumtambua mbuzi aliye katika joto. Mbuzi aliye katika joto utamtambua kwa namna gani? Kuna vitu, ishara zisizopungua 5 au 6 ambazo zitakutambulisha wewe kumjua mbuzi wangu kwamba huyu mbuzi sasa yuko katika joto. Ishara namba 1, kwanza utasikia mbuzi wako anapiga kelele. Kama umewazoesha sana kukaa bandani, utamsikia anapiga sana kelele. Anapiga kelele zisizo za kawaida zile, kwamba kelele zile anapiga muda mwingi analia kama anakuonesha dalili fulani. Lakini hiyo inaweza isiwe sababu ya kutosheleza kwamba kusema huyu mbuzi yuko katika joto, kwa sababu kelele inaweza kawa sometime kaumia au la. Dalili ya pili ambayo itakusaidia kumjua kwamba mbuzi wangu ana joto, ameingia katika joto. Kama ni mbuzi jike utamuona anawapanda wenzie, anapanda, analuka katika migongo ya mbuzi wenzie. Hiyo ni dalili nyingine ambayo itakuonyesha kwamba mbuzi wangu huyu tayari ameingia katika joto. Lakini hiyo pia inaweza isiwe dalili ya kusatisfy kwamba ameingia katika joto. Kuna dalili nyingine ambayo ni common sana ambayo tunaangalia sehemu zake za uzazi. Kama ukiangalia hapa, hizi ndizo sehemu za uzazi za mbuzi, sasa hii eneo ya chini. Kama unavyoona iko sensitive sana, hata yeye mwenyewe ukigusa tu anaficha sehemu zake. Kwa mbuzi ambaye yuko katika joto, sehemu hii akiingia katika joto utaikuta inavimba. Hizi lips za vulva yake zinakuwa zimevimba. Zinavimba, alafu kunakuwa na uteute unatoka hapa mweupe mlaini. Hii ni ishara kubwa kabisa ya kukuhakikishia kwamba mbuzi wangu ameingia katika joto, na hiyo ndicho kigezo ambacho tunasema exactly kwamba mbuzi huyu ameingia katika joto. Sasa kuna wakati ambao tunasema time of ovulation, yani muda wa yai la kike linapopevuka. Ukiendana, unatakiwa muda wa yai la kike linapopevuka unatakiwa uende sambamba na muda wa wewe kumpandisha mbuzi wako. Yai la kwa mfano mbuzi huyu anaingia joto kila baada ya siku 21. Ina maana kwa mwezi anaingia joto mara moja kama tu binadamu wa kawaida. Lakini pia baada ya zile siku 21 akishaingia katika joto, joto lake linakaa kuanzia masaa 24 mpaka masaa 40. Katikati hapo ikifika masaa 40 joto lake linakuwa limeisha. Ina maana huwezi ukampandisha zaidi ya muda huo. Sasa utajuaje huu ni muda sahihi wa kumpandisha mbuzi wangu? Baada ya kuingia joto, kama ameingia mbuzi wako joto asubuhi, ina maana ameingia saa 2, muda mzuri wa kupandisha ni kuanzia masaa 24 yale mpaka katikati ya masaa 36. Usifike 40, yani katikati ya masaa 36 mpaka 24 pale unaweza ukampandisha mbuzi wako vizuri kabisa na wakaweza kupata mimba vizuri. Wafugaji wengi tunapata shida katika uzalishaji wa mifugo yetu kutokana na kwamba mwingine anakuwa ana uwezo kabisa wa kudetect heat ya mnyama wake. Ana uwezo wa kutambua kwamba mnyama wangu ameingia katika heat, lakini akapata loss ya kwamba mnyama wake asiconceive mimba, asipate mimba kutokana na kwamba hakujua muda sahihi wa kumpandisha mnyama wake.
Ndio maana leo hii nimeamua kuchukua muda wa kukufundisha. Kwa mfano nimekwambia kwa mbuzi unatakiwa umsave katikati ya masaa 24 mpaka masaa 36. Hii itakusaidia yeye mwenyewe kuconceive kwa haraka, hata mimba yenyewe kwenda kutunga katika mji sahihi wa mimba. Wengi tunapata matatizo kwamba mnyama anatunga mimba inatunga nje, either kwenye mishipa ya zile fallopian tubes. Kwa sababu gani? Alimpandisha mnyama wake mapema zaidi. Kwa hiyo zile mbegu za kiume unakuta zimesafiri mpaka katika mishipa nini, zile fallopian tube, mishipa ile ya kupitisha mbegu za kike, inalikuta lile mbegu yai la kike liko katika mishipa ile ya kusafirisha zile mbegu. Ina maana ovulation na fertilization ina take place katika ile fallopian tube. Sasa nini tatizo baadaye kama mnyama wako atatunga mimba katika nje ya mji wa mimba, nje ya uterus kawaida? Hilo nadhani tutasoma siku nyingine, lakini kwa haraka haraka wafugaji wengi tuna experience hiki kitu kwamba nampandisha ng'ombe wangu au nampandisha mbuzi wangu, lakini baada ya siku tatu, baada ya mwezi mmoja au miwili unakuta mbuzi hana mimba, lakini ulishampandisha. Hii ni kutokana na kwamba ulimpandisha mbuzi wako katika muda ambao sio sahihi, cha kwanza, au ulimpandisha ng'ombe wako katika muda ambao haukuwa sahihi. La pili, inawezekana alikuwa na matatizo katika mfumo wake wa uzazi, tunasema reproductive infections. Kwa mfano, moja ya reproductive infection ambayo inaweza ikapelekea mbuzi wako au ng'ombe wako asiconceive mimba, either amepata ajali katika mfumo wake wa uzazi ambayo tunasema trauma, either kuna kidonda, anaweza asiconceive mimba, au pia tunaweza tukasema ana shambulio la bakteria pyometra. Ni tatizo ambalo linasababisha unakuta tumbo la mnyama linajaa usaha, pyometra. Zile kuta za uzazi zinakuwa zina secrete usaha. Kwa hiyo hiyo inaweza ikasababisha mbuzi wako asiconceive mimba kwa sababu tayari ana infection katika mji wa mimba. Lakini tunaweza tukaisolve hii pyometra, ndipo ataweza kupata mimba. Bila kusolve pyometra au kusolve matatizo aliyokuwa nayo katika kizazi, hawezi kuconceive mimba hata siku moja. Lakini pia dalili nyingine ambayo inaweza ikakuonyesha kwamba mbuzi wako ameingia katika joto, ni utamuona amepunguza ule uwezo wake wa kula, loss of appetite. Anakuwa anashindwa kula kwa sababu muda wote anakuwa anataka aseviwe, yani anamtaka dume kwa ajili ya kupandishwa. Sasa kwa dalili hizo nilizokueleza, nadhani wewe mfugaji utakuwa sasa hivi uko aware, unajua kwamba mbuzi wangu akionyesha dalili na hii na hii yuko katika joto, anahitaji kupata kitu fulani. Mind you, kumbuka muda sahihi wa kumpandisha mbuzi wako ni kati ya masaa 24 mpaka masaa 36. Ina maana isipinduke siku. Kama mbuzi ameanza kuonyesha joto asubuhi saa 2, ina maana unaweza ukampandisha katikati jioni saa 12 ukampandisha, au jioni saa 10 ukampandisha. Ina maana katikati ya pale yale masaa ukampandisha vizuri mbuzi wako. Sasa kwa dalili hizo nadhani utakuwa umenielewa. Ulikuwa nami mtaalamu wako Lambert Kaemela. Karibu.